Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, tuko hapa tena katika chaneli yetu hii katika kuangalia mambo mbalimbali yaihusuyo Afrika, na sasa bado tuko katika taifa hili la Burkina Faso ambapo mwamba Captain Ibrahim Traore anaonekana kutembea katika maono ya wazee wetu wa kina Colonel Muammar Gaddafi, lakini ni maono ambayo pia yalikuwepo miaka ya 1960 na 60 na hapo ambapo walikutana katika mji wa Addis Ababa, Ethiopia. Mkutano huu ambao viongozi mbalimbali wa Afrika walikutana katika kuhakikisha kuwa wanataka kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja. Na ndoto hizi sasa, kwa sababu ziliishia pale kwa sababu ya usaliti mwingi na mambo kadha wa kadha, basi ikabidi Colonel Muammar Gaddafi alipoingia yeye kwenye utawala wake, basi akaanza kwenda na zile ndoto zile za wale wazee wetu, na kwamba anataka kuiunganisha Afrika iwe na sarafu moja, iwe na lugha moja, iwe na jeshi moja, iwe na rais mmoja kwa ajili ya kulinda rasilimali za Afrika ili zisitoke nje ya Afrika. Lakini kwa bahati mbaya sana mpango huu uliwaogopesha sana manyang'au, na manyang'au haraka haraka wakaja kumuua mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Sasa hili limekuja kwa Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, akitembea nalo kwa maana kuwa anataka kuiunganisha Afrika iwe kitu kimoja. Naomba hapa nikupe taarifa yake namna ilivyo. Rais wa Burkina Faso atangaza dira ya kuunda muungano wa mataifa ya Afrika, United States of Africa. Manake hapa tutakuwa na USA mbili. Kuna United States of America, alafu kutakuwa na United States of Africa. Ndiyo maana yake. Na katika hatua ya kihistoria inayolenga kuunganisha bara la Afrika, Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ametangaza mpango wa kuunda muungano wa mataifa ya Afrika, United States of Africa. Mpango huu unalenga kuunganisha nchi zote za Afrika chini ya mfumo mmoja wa kisiasa na kiuchumi. Katika mpango wake, Rais Traore anapendekeza mambo kadhaa aliyoyapendekeza. Na usisahau kuwa tayari ule umoja wa AES, ukanda wa Sahel, umoja wa mataifa ya Sahel umeshafanikiwa tayari na kila kitu kimekaa sawa. Kwa ndo maana ana propose sasa kwa Afrika nzima. Sasa katika mapendekezo yake amependekeza kuanzishwa kwa serikali moja ya bara zima. Manake hii Afrika badala ya kuwa bara iwe ni nchi ya Afrika yenye majimbo kama ilivyo Marekani, kwa sababu yalikuwa ni mataifa yale, mataifa 50 yaliyounganishwa kwa pamoja, alafu kuna federal government ambapo ukiangalia Donald Trump yeye ni rais wa Marekani kwa maana kuwa ni federal government. Lakini haya majimbo hata ukifuatilia ndani ya Marekani unakuja kugundua kuwa ukikuta jimbo la California sheria zake hazifanani na jimbo la New York. Kwa sababu ni nchi zilikuwa, lakini sasa wale wakuu wa nchi ambao huko Afrika ndio tunaita maraisi, basi wale wamebaki wao kuwa ni mamea hivyo. Na ndio maana unakuta ni Marekani kwanza kwa sababu hiyo. Lakini kitu kingine amesema utumiaji wa sarafu moja inayojulikana kama Afro Money. Ukumbuke hii ni Afro Money, na ukanda wa Sahel tayari wao wana sarafu yao ambayo wanayo pale, na hii anataka tuwe na sarafu ambayo ni Afro Money. Kumbuka Colonel Muammar Gaddafi alipropose kuwa iwe ni gold dinari. Kwa nini gold dinari ya Colonel Muammar Gaddafi? Kwa sababu alikuwa na mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kuipa thamani, kwa sababu imetengenezwa na madini ya dhahabu. Kwa maana kuwa hii itakuwa na thamani kubwa kuliko euro, kuliko paundi, kuliko dola, kwa sababu hii ni dhahabu, imetengenezwa na madini ya dhahabu, ndio maana gold dinari. Alafu jambo la pili lilikuwa ni kulinda rasilimali za Afrika. Kumbuka 50% ya dhahabu duniani inatoka Afrika. Ukumbuke mataifa yaliyonufaika na dhahabu ya Afrika ni kama mataifa ya Uingereza, Ufaransa. Umeona, ndio maana ukuta wana shehena kubwa ya dhahabu, lakini Afrika iko inaangamia na umasikini wake. Afrika iko bize kupigana vita, lakini Waingereza Hawapigani vita huko, no, hapana. Ndio maana Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, alisema kuwa Uingereza wanaandaa jeshi. Je, ni kwa ajili ya kupigana ndani ya Uingereza? Sio kweli. Wanaandaa jeshi waende wakapiganie maeneo mengine ambayo wanadhani wanaweza wakaenda tu kupigana. Kwa hiyo hiyo iko. Sasa wazo la Ibrahim Traore ni hii, sio tena gold dinar, ni Afro money. Lakini kitu kingine amependekeza kutolewa kwa passport moja ya Kiafrika itakayowezesha Waafrika kusafiri bila visa ndani ya bara la Afrika. Kwa sababu hapa mimi ni Mtanzania, nikitaka kwenda Kenya, nchi jirani, nahitaji visa. Mkenya akitaka kwenda Uganda anahitaji visa. Mtu wa Rwanda akitaka kwenda nchi jirani labda ya Angola anahitaji visa. Ni ndani ya Afrika, ukumbuke. Malawi akitaka kuja Tanzania anahitaji visa. Haya ni mambo ya ukoloni. Ni wakoloni walitugawa kwa sababu walitumia ile nini yao, walikuwa wanatumia kauli yao kuwa divide and rule. Na sasa sio divide and rule, ni divide and conquer, kwa sababu kwa kutugawa huku wametutawanya kabisa, hatuelewi tena ni nini tunachokifanya. Kwa hiyo ndio maana mwamba Captain Ibrahim Traore ameamua hivyo. Lakini jambo lingine ni usambazaji wa rasilimali na utajiri wa Afrika kwa usawa kati ya nchi zote, kuhakikisha hakuna taifa linalobaki nyuma. Kwa sababu kuna taifa lingine unaambiwa lina utajiri, alafu taifa lingine lina umasikini, limebaki nyuma kweli kweli. Hii sasa ni kwa sababu ya mgawanyo wa rasilimali. Na mataifa ambayo unaona yamepiga hatua, kuna mataifa mengine yako chini ya hili wazo. Colonel Muammar Gaddafi aliwahi kulisema kuwa tunaungana Afrika, alafu rasilimali zinazopatikana kwenye taifa hilo zinatakiwa zilinufaishe hilo taifa, na kipindi hicho litakuwa haliitwi taifa, litakuwa linaitwa jimbo. Kumbuka hivyo, litakuwa linaitwa jimbo kwa sababu taifa litakuwa ni Afrika, alafu jimbo la Tanzania, jimbo la Kenya, jimbo la Senegal, jimbo la Burkina Faso, jimbo la Mali au jimbo la Guinea, Equatorial Guinea, au tuseme jimbo la Ethiopia au Sudani, na mambo kadha wa kadha kama hayo, kuwa sasa hapo manake zitanufaisha hayo majimbo. Kwa hiyo ndivyo habari ilivyo. Sasa Rais Traore anaamini kuwa hatua hizi zitaimarisha mshikamano, kukuza uchumi na kuondoa mipaka ya kikoloni iliyosababisha mgawanyiko na migogoro barani Afrika. Tunapitia migogoro, ukisikia vita vinaendelea kwenye baadhi ya mataifa ni kwa sababu ya ukoloni. Ukisikia leo Rwanda na Kongo hawaelewani kwa sababu ya mipaka ya ukoloni. Ukisikia leo Sudani watu hawaelewani kwa sababu ya mipaka ya kikoloni. Ukisikia Afrika Magharibi watu huko kuna vita ni kwa sababu ya mipaka ya kikoloni. Kwa tunatakiwa tuiondoe mipaka, alafu tuje pamoja tupendane, asiwepo mtu wa kujiona yeye ni bora kuliko mwingine, kwa sababu Afrika kuna jamii zinajiona wao ni bora kuliko watu wa jamii zingine au kuliko kabila lingine. Haya yako tu Afrika. Ndo haya mwamba Captain Ibrahim Traore anataka yaweze kuondoka. Mnamo Julai 6, 2024, Burkina Faso, Mali na Niger zilitangaza kuundwa kwa muungano wa mataifa ya Sahel, Alliance of Sahel State, AES, ambao ni hatua ya awali kuelekea umoja wa bara zima. Na muungano huu unalenga mambo kadhaa: kujenga miundombinu ya pamoja ya nishati na mawasiliano, kuanzisha soko la pamoja na umoja wa kifedha chini ya sarafu mpya. Lakini jambo lingine, kurahisisha usafiri kwa kutoa passport ya pamoja ya AES, kuwekeza katika sekta za kilimo, madini na nishati, kwa sababu hivi ndivyo vinavyoweza kututoa sekta ya kilimo, nishati, madini na madini. Hivi ndio vinaweza vikatutoa sisi wa Afrika. Rais Traore tayari amepokea passport yake ya AES ikiwa ni ishara ya kwanza kwa hatua hii mpya ya ushirikiano wa kikanda. Ingawa mpango huu umeungwa mkono na vijana wengi barani Afrika wanaotamani mshikamano na maendeleo, baadhi ya viongozi wa Afrika wameonyesha wasiwasi kuhusu kupoteza mamlaka ya kitaifa na uhuru wa kisiasa. Hata hivyo, Rais Traore anaendelea kusisitiza umuhimu wa umoja wa Afrika kama njia ya kujitegemea na kuondokana na athari za ukoloni. Mpango huu wa muungano wa mataifa ya Afrika unaashiria mwanzo mpya kwa bara la Afrika, ikiwa na matumaini ya kuleta mshikamano, maendeleo na heshima.
Sasa tutaomba na wewe utuachie maoni yako hapo, wewe hili unalionaje onaje au unahisi nini katika hiki ambacho mwamba Captain Ibrahim Traore ameamua kukifanya. Je, wewe unaonaje onaje hili jambo au hili swala unalionaje onaje? Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu unaambiwa kuna mataifa 14 ya Afrika ambayo yameanza kuungana na Ibrahim Traore. Na miongoni mwa mataifa hayo kuna taifa hili la Botswana, kwa mtaalamu yule anaitwa nani bwana, jina lake linanitoka, rais wa Botswana. Lakini kuna rais wa Namibia, mwanamama yule ambaye anaongea Kiswahili vizuri tu kwa sababu amekaa pia Bongo hapa, na lenyewe pia limeonyesha kuungana na Captain Ibrahim Traore. Lakini pia kuna rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alituma ujumbe kwenda Burkina Faso, naye ameonyesha nia ya kuungana kwa sababu katika maelezo ya ujumbe aliyoutuma, maana alimtuma mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, katika aliyoyaongea alisema kuwa rais wangu amenituma kuwa tunahitaji tushikamane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufanya maendeleo. Ni hatua kubwa, yani tupongeze hilo kwa kweli, kwa pamoja na mambo mengine mengi mengi, lakini hilo tulipongeze kwa sababu hii ni hatua kubwa ambayo imefanyika. Lakini sasa swali linakuja, ndugu zetu wa Kenya vipi? Ndugu zetu wa Kenya vipi? Na tunaona viongozi wengi wamejaribu kuponda kweli kweli, kumponda Captain Ibrahim Traore. Yani tuliona yule nani anaitwa Aaron Cheruiyot ambaye huyu ni senator kule huko wapi Kenya, alikuwa anaponda, anasema hizo ni hype tu na mambo tu ya nini, hakuna chochote ambacho Traore amekifanya. Tukaona tena na Musalia Mudavadi naye akiponda, naye akisema hizi ni AI tu, vinavyofanyika kule Burkina Faso ni mambo ya AI. Ndio maana na mimi nikasema basi kama AI ndio inayofanyika kule Burkina Faso, na sisi wacha tuamini kuwa maandamano Kenya hakuna, ila ni AI. Wacha tuamini hivyo. Lakini Kenya kuna maandamano, kule unasema ni AI. Watu waliandamana, raia wa Burkina Faso, wakati kauli ya General Michael Langley ilipotoka kuwa tunahitaji kumkamata Ibrahim Traore kwa sababu anatumia rasilimali za Burkina Faso, dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha, tuliona raia wa Burkina Faso wameandamana kuipinga kauli ya Michael Langley, maana hiyo ndo kauli ya manyang'au hiyo, kuipinga hiyo kauli. Watu mnasemaje hiyo ni AI? Kwa tuamini pia hata Kenya pia maandamano yanayotokea kutaka baadhi ya vitu vibadilike katika serikali ya Kenya ni AI na yenyewe au ni vipi? No, ni kwa sababu Traore hataki demokrasia. Na demokrasia, hatuli demokrasia sisi. No. Hatuli demokrasia. Demokrasia ni mfumo wa kishetani, mfumo wa kibepari, mfumo wa kinyang'au ulioletwa Afrika kuendelea kuidumaza Afrika iendelee kudumaa na Waafrika waamini wako salama kwenye mifumo ya kidemokrasia, ili hali mifumo ya kidemokrasia inawanufaisha wachache sana, huku majority wakiwa wanateseka, raia wakiwa wanateseka, kwa sababu ndio maana ya mifumo ya kidemokrasia hiyo. Kwa hiyo Traore akasema no, mali hii yote takiwa raia wote ni ya raia wote. Kwa hiyo hatuhitaji demokrasia, tunahitaji revolution katika masuala ya mageuzi. Tunahitaji mageuzi katika swala la viwanda, swala la teknolojia, swala la maendeleo, swala la nishati safi, maji safi na salama, katika swala la elimu, katika swala la afya. Huku kote tunahitaji nini? Tunahitaji mageuzi na sio demokrasia. Kwa hiyo ndivyo namna ilivyo. Maoni yako ni nini? Je, tunaweza kweli kuungana? Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika, tunawashukuru.